Niambie wewe, mimi hii plot hii hapa hii ina miti kama 300 hichi. Sasa wewe eneo hili hili hapa ungenunua shilingi ngapi? Milioni 3 ile. Hata kama umepigwa sana milioni 3. Si unataka mjini ununue mjini milioni 3. Wewe mwenzangu umeenda kununua kiwanja shilingi ngapi?
Milioni 5.
5 12. Haya, mimi huku naanza kupanda mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili ndio haya hapa. Mwaka wa tatu ndio yale pale. Alafu wewe unaendelea nyumba kuweka matofali, kufanya nini, piga bati na nini na nini. Mwaka wa tano mimi hapa nitavuna kiasi gani? Alafu yale naovuna mimi itakuwa nyingi kuliko uliowekeza kwenye nyumba. Sasa kipi kitangulie vijana? Hebu tufikiri upya. Sawa? Tumuombe Mungu atupe maarifa. Tufikiri upya. Anza na project. Ukianza na project, nyumba unapanga shilingi ngapi bwana? Chumba shilingi elfu kizuri sana kina na choo 50,000. Sisi tuna nyumba tunapangisha huko. Chumba kizuri kabisa na choo umewekewa cha kukaa kina tiles 50,000. Alafu unaanza kununua kujenga nyumba badala ya kuanza kuweka, wekeza kwa Njombe, wekeza. Naona sasa watu wamewekeza huku, unaona kule. Mimi wakati naanza huku watu walikuwa wanaona hapafai. Lakini leo hii angalia kule. Watu wamewekeza, yule yuko Dodoma, parachichi zile anaanza kuvuna. Hao hapo vijana mjini, yule kule ni mfanyabiashara amewekeza naye kule. Watu sasa wanaanza kuchangamkia maeneo yote. Na bei imepanda huku. Ni ghali. Hey, thamani imeongezeka kutoka 30,000 mpaka milioni 2 eka. Sasa we ukipata hivi unataka Mungu akupe nini? Mwaka wa tatu umepata hivi, unataka Mungu akupe nini? Naomba vijana mbadilike. Sawa? Unajua mimi nilikuwa na tulibishana na kijana wangu sana. Wakati huo namwambia wewe bana, sawa umemaliza CPA. Sasa umemaliza CPA. Nikamwambia mimi sifurahi sana cheti chako. Nafurahia maarifa uliyopata baada ya kusoma. Umeelewa? Sasa nikamwambia wewe jamaa, hebu fikiria ubaki Njombe. Sasa mzee, sasa kubaki Njombe unajua hapa tutakuwa tunagombaniana wateja tu hapa na nini na nini. Mimi nitakuwa Dar es Salaam huko. Nikamwacha mimi. Lakini nikawaza, nikamwomba Mungu kwamba huyu mtu yani mimi nifikiri atakuwa na uelewa wa kujua mazingira. Ndio wale Wachina wao wanaona nini? Mtaka anasema Wachina wanaona dhahabu, wanaona miti inazalisha, sisi tunaona wachawi. Sasa nikasema we jamaa, hebu fikiri zaidi hayo ninayokuambia. Akasema mimi mzee, mimi bwana, maisha ni Dar es Salaam. Basi nikamwomba Mungu, nikapata maarifa. Nikamwambia sikiza, kama mwezi wa ilikuwa wa tano hivi, nikamwambia sasa mimi naumwa, nimepewa dawa lakini natakiwa mimi niende wapi? Sehemu ambayo kuna joto. Kwa hiyo itabidi mimi niende Usangi kakae na mama ninywe dawa. Kwa hiyo mimi nakuomba, omba ruhusa kazini afu njoo. Mzee sasa unajua njoo niuzie parachichi hizi. Kwa mimi nilicho win ni nidhamu yake. Akakubali, akasema basi ngoja nitajaribu kuomba ruhusa nije nikusaidie kuuza hiyo mwezi wa saba, alafu mimi niendelee na shughuli zangu. Kwa hiyo mimi nikaondoka zangu nikaenda Moshi. Mimi sikuwa naumwa. Mimi ikawa niko huko niko nakula bata tu huko. Nimepumzika. Nilikuwa na exercise jambo. Jamaa akaanza kuuza. Sasa nilimwambia kuna mteja huyu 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 huyu, sijui Royo nani nani, wote nikampa. Na wateja akinipiga anambia yuko Philemon kule anashughulikia. Yule jamaa alianza kuuza. Wakati huo mashamba ni yale anauza. Akiuza zile hela anavyoona nyingi ana sasa mzee, asi kumbe kuna hela sana. Naambia weka kwenye akaunti yangu. Mimi niko Moshi nakula bata. Jamaa akauza akauza, alivyomaliza jamaa ikamchanganya. Akasema, "Dad, it's what you are saying about parachichi." Mzee mimi narudi.
Nikamwambia unarudi? Akasema hey, mimi narudi. Kwa sababu hata ningefanya biashara na CPA yangu sitaweza kupata hii kiwango ambacho cha hela nakiona unapata hapa. Kwa sasa nakaa kule napoteza muda. Afai nirudi mapema nianze. Kwani mimi nimerudi huku na nini na nini, nimekaa kidogo, the next kuta jamaa amekuja na mabegi na mke na watoto. Eh bwana vipi? Asema mzee ndio nimerudi hivi. Mbona hujaweka utaratibu wa namna kurudi? Akasema nikiweka utaratibu sitarudi. Kwa hiyo nimeamua kuacha, nimerudi. Nikamwambia hey, sasa wewe sawa, sasa nakupa miezi 3 ukae hapa nyumbani kwangu na sio ukae wala kwenye nyumba zangu huko.
Ukajitafutie.
Aliona mimi ni mkaksi, lakini hapa juzi juzi amenishukuru sana. Asema nimeelewa kwa nini ukutaka nikae kwenye nyumba zako. Sasa ningekaa kule nimebweteka. Kwa hiyo mimi nikamwambia kapange. Kaa miezi 3, kaa hapa na nini na nini, afu kapange. Rudi afu ile hoteli pale, nenda pale, ingia pale uanze kuuza mandazi, chapati, chai, nini. Pale ndio utakutana na watu, pale ndio itakuwa ofisi yako, pale ndio utajenga rasilimali ya watu. Sababu watu ndio mtaji. Alafu utajipima uwezo wako wa kufanya kazi. Na utaifanya ofisi yako kuwa Njombe, lakini unatoka kwenda kufanya kazi sehemu nyingine unapata hela alafu unawekeza. Ndio nikamwambia tafuta eneo jirani hapa. Saizi anaweka kadhaa hapo. Sawa?
Sawa, sawa, sawa.
Ukimwambia habari ya Dar es Salaam anakuambia mimi naenda kufanya kazi narudi hapa. Kwangu ni Njombe.